Na mtazamaji wa Komba TV, karibu tupeane zile taarifa za kimichezo ambazo zinaendelea kushika tamu kwenye mitandao ya kijamii. Leo hii klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeweza kumtambulisha CEO wake mpya ambaye atachukua mikoba ya Barbara Gonzalez. Tunafahamu kuwa klabu ya Simba iliweza kuachana na Barbara, ama Barbara aliomba kujiondoa kwenye klabu hiyo mwezi uliopita, ama nikimaanisha mwezi huu wa Januari mapema kabisa. Kabla sijakupa undani wa taarifa hiyo, nani amechukua nafasi ya CEO Barbara Gonzalez, nikupe taarifa njema kutoka kwa Fixed. Hawa ni watengenezaji na warekebishaji wa simu za mkononi, wanapatikana pale Makumbusho Complex, ndiko wanaweza kupatikana hao. Ukiweza kuwapata basi ujue tatizo lako limeisha. Kumbuka wako floor namba 17 chumba cha kwanza, hao ni Fixed. Namba zinazopita hapo ni namba za simu ambazo unaweza kuwapigia. Yes, wanaweza kuwapigia na kukufuata pale ulipo, yaani wao tu ndio wanakufuata, wanasema door to door delivery. Hao ndo wadhamini ambao wanatupa nguvu kuendelea kukupa taarifa wewe mtazamaji wa Komba TV. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram page yetu ni Komba TV underscore na YouTube channel yetu ni Komba TV. Huko subscribe ili wa kwanza ama ili mwanafamilia uweze kupata mengi ya kimichezo. Nimekujuza hapo awali kwamba ninakuletea taarifa inayomhusu CEO mpya aliyeweza kushika mikoba ya mwanadada Barbara Gonzalez. Tunafahamu Barbara Gonzalez ni miongoni mwa ma CEO ambao walifanya vizuri. Kumbuka ndio CEO wa kwanza nchini Tanzania wa kike na alifanya makubwa ndani ya klabu ya Simba. Aliweza kuwafikisha Simba hatua ya robo fainali mara mbili na kuchukua ligi kuu Tanzania bara pamoja na FA. Ndio miongoni mwa mafanikio makubwa sana ambayo mwanadada huyo Barbara Gonzalez aliweza kuwapatia wekundu wa Msimbazi. Leo hii klabu ya Simba imeweza kumtambulisha Amani Kanjula ambaye ndiye CEO mpya ambaye atakayevaa viatu vya Barbara Gonzalez. Uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano na kumwajiri ndugu Imani Kanjula kuwa ni afisa habari mkuu CEO kwa mkataba wa miezi 6. Kanjula alichukua nafasi hiyo iliyoachwa wazi na Barbara Gonzalez ambaye alijiuzulu nafasi hiyo Disemba 10 mwaka 2022. Kanjula ni mzoefu kwenye masuala ya uongozi wa mpira kwani alikuwepo kwenye kamati ya maandalizi ya michuano ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 19, chini ya umri wa miaka 17 yaliyofanyika nchini mwaka 2019. Kabla ya kujiunga na klabu ya Simba, Kanjula alikuwa ni mtendaji mkuu wa kampuni ya masoko na mawasiliano ya EIG Group tangu mwaka 2013 mpaka sasa. Kanjula ni mbobevu wa masuala ya masoko na mawasiliano na amefanya kazi na makampuni mbalimbali na mabenki ndani na nje ya nchi. Miongoni mwa kazi alizofanya mpaka sasa, moja ni mkuu wa kitengo cha masoko na mawasiliano NMB mwaka 2006 mpaka 2013, mkurugenzi wa masoko maendeleo ya biashara ya benki Posta 2003 mpaka 2006, meneja masoko ya CRDB Bank mwaka 1999 mpaka mwaka 2003. Akiwa kama EAG Group, Kanjula alikuwa ni sehemu ya maandalizi ya wiki ya Simba mpaka kilele chake Simba Day, ambapo kampuni hiyo ndio ilitengeneza mtandao wa kijamii ilitengeneza mitandao ya kijamii ya klabu. Kanjula amepewa mkataba mfupi na ni kama mkataba wa kumtengenezea kama anaweza kuiongoza taasisi kubwa kama Simba na kuendana na maono yaliyopo. Kumbuka Kanjula anaenda kuchukua nafasi ambayo iliachwa wazi na CEO Barbara Gonzalez. Wengi wanaweza kumuita Madam CEO. Yes, wengi walimtambua kama hivyo. Bwana Kanjula anaenda kuchukua, Imani Kanjula anaenda kuchukua nafasi hiyo ndani ya klabu ya Simba. Sasa ni miezi 6 tu amepewa, tutaona kama viatu vya Madam CEO vinaweza vikamtosha ama vitampwaya ama vitambana kwa nafasi iliyopo. Muda ndio sahihi. Kumbuka tu ni miezi 6 amepewa. Kumbuka Simba ana uhitaji mkubwa sana kufika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na kwenye upande wa masoko ana uhitaji mkubwa sana.
wa Simba kuendelea kufanya vizuri ili brand yao izidi kukua. Kumbuka Komba TV tumekuletea taarifa hii, endelea kukaa nasi maana yapo mengi ya kimichezo. Winga tishio, winga teleza, 17 mgongoni ikiwa ni jezi yangu nilikuwepo.